Miongoni mwa jambo gumu na ambalo ni changamoto sana kukubaliana nalo ni ukweli kwamba umekataliwa, ni ukweli kwamba mtu uliyemuhitaji ameondoka katika maisha yako, lakini pia ni ukweli kwamba tayari unatakiwa kupokea maumivu. Hili jambo limemkuta Fahyma ambaye kwa sasa amemaka headline kidogo kwa sababu amekuwa katika wakati mgumu sana kwa hili jambo ambalo limemkumba WCB. Harmonize aonyesha unyama wa hali ya juu, hajataka kulea mtu yoyote, lakini pia ameamua kudhihirisha kwamba anapokupa kazi basi hahitaji mchezo. Lakini Mwijaku ametoa baraka ambazo kwa namna moja ama nyingine zimemfanya Harmonize aje juu zaidi. Ni kuhusiana na Fahyma pamoja na Ibraah. Sasa ni nini kilichotokea kati ya hawa wawili? Twende pamoja. Nikukumbushe kitu kimoja kwamba kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, basi bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini kisha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini pia mwishoni mwa hii video pia nimekuwekea alama ya Hatua TV ama nembo ya Hatua TV. Kwa kuigusa tu itakupeleka ama itakuleta katika ulimwengu wa kusubscribe, kisha utagusa alama ya kengele na hapo pia utakuwa umejiunga nasi moja kwa moja. Anyway, mapema jana bwana, kuna video ama picha zimesambaa katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha Ibraah kutoka Konde Gang akiwa amemposti ama ameposti picha ya Fahyma huku akiandika Mama J, wengi wakihusisha na mahusiano ya kimapenzi kati ya Ibraah pamoja na Fahyma. Lakini pia ni mwendelezo, wengi wakisema Ibraah bado anaendelea kumkorofisha Rayvanny. Ikumbukwe kwamba Fahyma ni mzazi mwenza na Rayvanny, ni mtu ambaye ana mahusiano na Rayvanny. Ni muda mrefu kwamba hao wamekuwa katika mahusiano ya kimapenzi, lakini pia ni watu ambao walikuwa wanaishi pamoja kama mume na mke, isipokuwa tu hakukuwa na uthibitisho wa ndoa. Lakini mambo yakawa mengi sana, kitu ambacho wengi tumekuja kushtuka mwishoni tu hapa hawa watu hawako tena pamoja. Ni jambo ambalo lilikuwa gumu sana kuaminika, hususan kwa watu ambao walikuwa ni wafuasi wa kapo yao, watu ambao walikuwa ni mashabiki zao. Wengi hawakupenda ama hawakutarajia kama kuna kuachana kwa hawa ndugu. Lakini ndio hivyo bwana, mahusiano huwa hayalazimishwi, na ikifikia hatua huwa yanaisha, yanaisha kweli. Mambo yakaenda akawa mengi, hatimaye Rayvanny wakawa wameachana pamoja na Fahyma. Maisha yakaendelea, lakini bado ikaja kuhusishwa tena Rayvanny akiwa akionekana kuwa na mahusiano na mtoto wa Kajala, Paula, kitu ambacho pia kilizua hisia za wengi sana. Wengi waliinuka wakisema ni mahusiano ambayo ni batili, hawaendani. Wakati huo huo ni kipindi ambacho Harmonize kutoka Konde Gang alikuwa na mahusiano na mama yake Paula ambaye ni Frida Amani, Frida Kajala. Mara baada ya muda mrefu kupita sasa kukawa na ugomvi mkubwa zaidi ama kurushiana maneno kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize, kitu ambacho kilisababishwa na mara baada ya Rayvanny kuanika picha chafu za Harmonize zikimuonyesha maumbile ama zikionyesha maumbile ya Harmonize, hususan nyeti za Harmonize ambazo ilisemekana kwamba alikuwa anamtumia Paula kwa lengo la kumtongoza, wakati huo huo akiwa kwenye mahusiano na mama yake. Hapo ndipo ambapo ugomvi wa kurushiana maneno ukawa umeibuka sana, kitu kilichopelekea Rayvanny ama Harmonize kwenda mpaka kituo cha polisi akimshtaki Rayvanny kwa kumdhalilisha, lakini pia kwa kutumia picha ambazo hazikuwa nzuri kimaadili. Hapo pia Ibraah akaingilia kati na kurusha maneno machafu kwa Rayvanny mpaka akaingia studio na kurekodi diss track ambayo ilikuwa ni direct moja kwa moja kwa Rayvanny. Akawa amenunua ugomvi mazima, yeye akiwa ni sehemu ya ugomvi mkubwa ambao uliibuka kati ya Harmonize na Rayvanny. Sasa Ibraah kuishia hapo, bado alimtaja tena Rayvanny akimhusisha na udada katika nyimbo yake ambayo alifanya na MC Kinata ambayo inaitwa Don't Let Me Go. Pia alimtaja Rayvanny na kumuhusisha katika wimbo huo, kitu ambacho kilisema bifu lao linaenda mbali zaidi mpaka kumuhusisha kwenye hizo nyimbo. Sasa hivi tena bana, neno baya ama kitu kibaya zaidi ni kwamba amemposti Mama J ambaye ni Mama Jaydan Fahyma, ambacho wengi wameconnect dots kwamba bado anaendelea kumchokoza Rayvanny, huku wengine wakisema kuna dalili za kuwa na mahusiano baina ya watu, huku Mwijaku akiandika ujumbe mrefu zaidi akibless kwamba kama anaenda kuwa na mahusiano na Fahyma basi ni wakati na muda sahihi sana, kwa sababu anaenda kupoza yale maumivu ama anaenda kupoza maumivu ya muda mrefu ya mwanadada Fahyma, kitu ambacho wengi wametafsiri kwa utofauti kwamba ina maana moja kwa moja huyu bwana Mwijaku basi amebless up ama ametoa baraka katika mahusiano hayo. Lakini sofa mpaka sasa hakuna kitu chochote ambacho Fahyma amethibitisha juu ya mahusiano haya mapya, lakini pia hata Ibraah mwenyewe hajazungumza jambo lolote isipokuwa kwa hiki kialama kinadhihirisha ama kinaashiria kwamba kuna dalili ya kuwa na mahusiano kati ya hawa watu wawili. Lakini Konde Gang kama kambi ambayo ni wahasimu wakubwa saizi wa WCB pamoja na Rayvanny kwa ujumla, unahisi watabaliki mahusiano haya au wanaweza wakachukua kwa lengo la kumuumiza Rayvanny? Acha comment yako hapo ili tujue nini ambacho unahisi kinaweza ikatokeza kati ya pande hizi mbili. Lakini pia kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, bado hujachelewa ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Mwishoni mwa hii video gusa hiyo alama iliyoko upande wa kulia yenye alama ya manembo ya Hatua TV. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga moja kwa moja, maana itakupeleka katika ulimwengu wa kusubscribe, na baada hapo utasubscribe kisha kugusa alama ya kengele ambayo moja kwa moja itakufanya kuwa mwanafamilia. Kumbuka tu Hatua TV tuko nawe sambamba popote pale ulipo.